Ni rasmi sasa, wekundu wa Msimbazi Simba, miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, mabingwa watetezi wa ligi kuu, wawakilishi pekee wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutoka Tanzania. Hawa ndo wanaotuwakilisha katika michuano hii ya klabu bingwa na wapo katika hatua ya makundi wakiwa wamepangwa na Al Ahly kutoka Misri, wamepangwa na Al Merrikh kutoka Sudan, wamepangwa pia na AS Vita kutokea DR Congo. Upo tayari kufahamu kuhusiana na miamba hawa wa soka? Basi karibu sana, sogea karibu yangu hapa, kisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia Dream Online TV, na mwisho wa siku pia utafahamu mengi na mengineyo. Simba imemtangaza rasmi Peter Muduhwa ambaye ni miongoni mwa wachezaji, usajili wake pia ulitajwa kwa muda mrefu. Ni beki huyu wa katikati ambaye anaitwa Peter Muduhwa, alikuwepo kwenye michuano ya CHAN na timu yake ya Zimbabwe. Ni Mzimbabwe huyu Peter Muduhwa Dildan Simba akitokea Highlanders ya Zimbabwe, ni beki wa katikati. Alianza soka kunako klabu ya Ajax Hotspurs, akajiunga na Bulawayo ambayo pia Chikwende aliwahi kucheza. Amecheza timu ya taifa ya Zimbabwe mechi 6 pekee. Ana umri wa miaka 27. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao Simba imewatangaza na rasmi huyu atatumika kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako lengo kuu ni kuona ni kwa namna gani Simba itakavyoweza kufanya vizuri katika hatua ya makundi na hatimaye kunako hatua zingine zitakazofuata, kwa maana ya kutazamia kile ambacho wanaweza wakakifanya pia kunako michuano hiyo huko mbeleni, kwa kuangalia kitu gani kwa kiasi kikubwa Simba ambavyo wanaweza kavuka na lengo lao likiwa ni nusu fainali. Je, hili watalifanikisha? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Peter Muduhwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri kwa wanavyotajwa, na mwisho wa siku Simba amekamilisha dili lake akitokea Zimbabwe na ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Simba amekuja kuimarisha eneo lao la katikati kwa maana ya mabeki wa kati. Kwa hiyo atakuja kushirikiana na moja kati yake pamoja na mchezaji Pascal Sejiwawa ama Joash Onyango, na mwisho wa siku pia tutaweza tukafahamu ni nini na ni nani ambaye anaweza kuwa sehemu hiyo ya hao wachezaji ambao wanatajwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kama atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao atadeliver kitu kizuri, maana atakuwa na wakati mzuri zaidi mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaokuja, kuona ni nini kinachowezekana kufanyika na kutengeneza mazingira mazuri kwa upande wake pia kwa kile ambacho kitamsaidia. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Kama umetazama michuano ya CHAN utakuwa unakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri na kwa kiasi kikubwa pia nao records nzuri, mpaka Simba ameamua kwamba aje awe msaada katika klabu bingwa barani Afrika. Basi tukubaliane kwa pamoja kwamba hichi ni chuma na nusu, na hivyo kinasubiriwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo, lakini pia katika hizi data mbalimbali na kuweza kuhakikisha kwamba anawasaidia Simba kunako michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo ni rasmi kwamba ametangazwa na ni mchezaji rasmi ambaye anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miezi 6, ambayo ni kutambulishwa kwake rasmi pia ndiko kunakofanya kuweza kuhakikisha na kutengeneza mazingira mbalimbali. Anaitwa Peter kwa kiasi kikubwa Peter Muduhwa ambaye ana umri huo ambao nimeweza kukutajia, akitokea katika moja kati ya mwendelezo pia ambao kila mmoja wetu angetamani kuweza kufahamu. Kwa hiyo inaelezwa wazi kabisa kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye atakuwa ni msaada kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na Peter Muduhwa ambaye pia amecheza klabu ya Highlands ambaye ilikuwa CHAN na kuimarisha kikosi hicho pia ikiwa ni kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Tayari Simba imeshakamilisha na ilishakamilisha pia usajili wa Juma Lukosa ambaye Junior Lukosa ambaye alitangazwa akitokea Nigeria, na mwisho wa siku pia ni kuweza kuona nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Kama pia unafuatilia CHAN, ubora wa huyu Karim ni wa kiwango cha hali ya juu, na kwa kiasi kikubwa pia utakubaliana nami kwamba huu ni moja kati ya usajili ambao kwa upande wa Simba kama utaklik, kwa maana utatoa matokeo kwa haraka zaidi, huenda ikawa ni wakati mzuri sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili ama wameweza kuwaunganisha kwenye kikosi chao wamekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu, ama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu. Na Simba ambacho wamekifanya ni kwamba wametafuta wachezaji wenye uzoefu na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kufanya kila linalowezekana kuweza kutengeneza uwezekano pia wa baadhi ya wachezaji hao kuendelea kuwa kwenye uwezekano, kwa maana wao ni wachezaji ambao washashiriki michuano hii ya kimataifa, wachezaji wenye uzoefu ambao watakuwa na msaada katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mengine mbalimbali. Hii ni moja kati ya records ambazo zitatangazwa popote pale, kwa maana ya jinsi ambavyo Simba wameweza kujiimarisha, na mchezaji mwenyewe ametua asubuhi na ametambulishwa mchana wa hii leo kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa ni sehemu ya kikosi hicho. Wengi wanauliza atakuwa ni mchezaji ambaye atakabidhiwa jezi namba ngapi? Kwa maana ukiangalia mtu kama Lokosa amekabidhiwa jezi namba 9, lakini namba 23 amekabidhiwa Chikwende ambaye ilikuwa ni jezi ya Charles Ilanfya. Sasa jezi namba ngapi atakabidhiwa huyu mchezaji anakuja kucheza katika eneo la katikati la ulinzi la Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni jambo la kusubiri na kuona. Hawa hawatocheza michuano ya hapa nyumbani kwa maana ya VPL, watakipiga tu kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa imekuwa ni somo kubwa sana kuweza kuelewesha watu tofauti tofauti kuhusiana na jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanaweza kaenda na ikawa tofauti tofauti pia kwa namna ya records na vingine ambavyo vinaweza kuwa kwenye uwezekano huu ambao umekuwa pia ukitaja. Yuko mchezaji mwingine ambaye naye atatangazwa ni klabu ya Motema Pembe kupitia afisa habari wake pia wamethibitisha Simba kumhitaji kiungo wao Karimu Kimvudi, lakini ofa ya Simba ikawa ni ndogo. Simba waliweka mezani milioni 230, wakati beki ambaye pia walieleza kwamba bei ya kiungo huyo ilikuwa ni bilioni 2. Oliver Pango ambaye afisa habari wa DC Motema Pembe alikuwa anaeleza moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinachukua nafasi kwa maana ya mchezaji mwenyewe, lakini pia hali yenyewe na nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi mara baada ya kuripotiwa na waandishi wengi sana kuwa Simba imemaliza na kiungo Karim Kimvudi kutoka Motema Pembe Kongo na mengine mbalimbali. Tufanya naye mahojiano na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini mwisho wa siku alieleza kuhusiana na ugumu wa kupatikana kwa mchezaji huyo, lakini yote kwa yote nadhani mambo yanakwenda kama ambavyo yalipangwa. Kwa hiyo tayari Simba amekamilisha usajili wa kiungo huyu, beki huyo ambaye anakuja kuwa sehemu ya msaada katika beki ya katikati ya Wekundu wa Msimbazi Simba na miaka 27, Peter Muduhwa ambaye ametokea Highlands ya Zimbabwe. Kwa hiyo rasmi ni mwekundu wa Msimbazi Simba kwa miezi 6 hii kwa katika klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kama ataklika na kuweza kufanya vizuri, basi huenda mambo yakawa na wakati mzuri sana na kuona nini ambacho kinaweza kuwa katika nafasi kubwa zaidi, na mambo yaendelea kuchukua nafasi na kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakawa tayari wana kocha mpya. Namzungumzia Didier Gomes Da Rosa ambaye amejiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba na ametangazwa rasmi na ameshaanza kazi yake ama majukumu yameshakwisha kuanza rasmi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo Simba wanaonekana kujipanga mara baada ya kuondoka kwa Sivan, mipango yao yote ni kama imeweza kukaa kwenye level ambayo walikuwa wanaitarajia. Na huyu mchezaji atacheza kuanzia kesho kwenye ile Simba Super Cup, kwa maana ya michuano hii ya ambayo wameiandaa iko Al Hilal pamoja na TPD Mazembe ambayo atachezwa kesho na mpaka itamalizika tarehe 31, huku Simba akiwa ndo njia mojawapo pia kujiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali ambayo wanakutana na Al Merrikh, wanakutana na Al Ahly, wanakutana pia na AC Vita kwenye kundi hilo, kundi A.